Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu alladhi anqadha al-umma min al-hamajiyya al-hayawaniyya الشعوذية إلى كلمة التوحيد وهي لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، يرحمني ويرحمكم الله جميعا، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وقال تعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Rajab, moja ya miezi minne mitukufu. Yepi ambayo yametokea katika mwezi huu wa Rajab na mengineyo ambayo tunatakiwa kukumbushana? Khutba yangu leo nitazungumzia, khutba yangu inasema tukumbushane haya. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Rajab kama huu, mwaka wa 9, siku ya Alhamis, mwaka wa 9 Hijiria, siku ya Alhamis asubuhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka Madina kwenda Tabuk. Kwa nini alikwenda Tabuk? Baada ya kupata taarifa Warum ambao ni hao wazungu tulionao leo walikuwa wamepanga mkakati wenye kuja kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuangamiza umma wa Kiislamu na hatimaye kuivuruga Maka na Madina. Rasulullah akapata habari kupitia vyanzo vyake vya habari na kitengo chake cha uchunguzi ambacho kilikuwa ni kitengo cha usalama wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambao walikuwa wanaangalia usalama wa nchi na umma. Mtume akapata habari Warum wanaondoka Tabuk kuja Madina, na wakitoka Madina wanakwenda Makka. Mtume akatoa tangazo kwenye mimbar, man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeliandaa hili jeshi zito pepo ni yake. Wakati huo Madina jua lilikuwa ni kali sana na mavuno ilikuwa hakuna. Ilikuwa ni kipindi ambacho uchumi ni mzito sana, ni mzito sana, jua ni kali. Maanake unaposikia jua la Madina na unaposikia baridi la Madina ni hatari. Tarehe 10 Disemba 2023 nimeondoka Dar es Salaam kwenda Madina, Madina Makka. Nimerudi tarehe 11 Januari mwaka huu 2024. Madina kuna baridi kali sana, kali. Ni baridi ambalo linakausha mwili.
Lakini unakuta mwili wakati mwingine kama umekwaruzwa na mawe. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kuwa unaipaka mafuta, hasa Vaseline ile ya mgando, baada ya kuoga, angalau mwili unashinda uko salama. Lakini ni baridi kali sana. Maana unajiuliza hawa watu masahaba hawa kazi ya Mungu waliifanyaje ndani ya miaka 23 ya Rasulullah, na baada ya Rasulullah miaka 23 mpaka kufika mwaka 110 sahaba wa mwisho anakufa. Walifanyaje hii kazi? Sasa kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha joto, ikawa hali ni nzito sana. Nini walichokifanya? Rasulullah anahitaji silaha, Rasulullah anahitaji chakula, Rasulullah anahitaji matumizi na mambo mengine. Mtume akawaambia atakayeliandaa hili jeshi zito pepo ni yake. Akatokea Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wakati Mtume anazungumza nao alikuwa kama anaelekea huku, na nyumbani kwa Abu Bakar ni kushotoni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar akatoka akaenda nyumbani kwake, kama hii sehemu ya kutawadhia hii, akaja na hela nyingi sana, akazibwaga mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kazi ya Mungu iende. Mtume zile pesa aliziona ni nyingi sana, akamwambia ya Abu Bakari, wewe Abu Bakar, madha tarakta fi baitika, nyumbani kwako umeacha nini? Akamwambia taraktullaha wa rasulah, nimemwacha Allah, atajua familia yangu itakula vipi, itaishi vipi, na nimemwacha Rasulullah kwa ajili ya kumuhami yeye. Akatoka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaenda nyumbani kwake, ye akatembea kama mita 20 au mita 40 kwenda mita 40 kutoka katika mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja na pesa nyingi. Mtume akamuuliza, ya Umar, ewe Umar, madha tarakta fi baitika, nyumbani kwako umeacha nini? Akaambia, jitu binisfin wa taraktu nisfan, nimekuja na nusu ya mali kuhami dini ya Mungu iende, na nimeacha nusu ya mali yangu nitakayoendeleza kazi zangu na familia yangu kuweza kula. Uthman radhiyallahu anhu, Mtume aliposema akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Kila sahaba hapo anaonyesha sasa ile imani ilivyompanda. Akaambia, alayya mi'at ba'ir, mimi binafsi yangu nitatoa ngamia 100 wa kubeba watu na mizigo. Akatoa ngamia 100 ambao ndiyo maroli ya sasa hivi, tuseme maroli au masemitrela. Mtume akarudia tena akamwambia, man jahaza jeisha al-usra falahu aljanna, atakayeandaa jeshi zito pepo ni yake. Uthmani akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, narudia tena, alayya mi'atai ba'ir, mimi naongeza ngamia 200 zinakuwa 300. Mtume akarudia tena akatangaza, jamani, hili jeshi ni zito. Uthmani akaja na farasi 50 na akatoa dinari 900. Wanamume hao wanafanya kazi ya Mungu radhiyallahu anhum, wametoa mali zao, wametoa mali zao, mabwana wenye hela hao kwa ajili ya Allah. Swali linakuja, wameondoka na akaunti zao. Swali linakuja, wameondoka na pesa zao, hawajaondoka na kitu. Yale waliyoyafanya yapo mpaka leo Madina na Maka yanaonekana. Kama huyajui, sema tukupeleke, usije ukasema hayapo. Sema tukupeleke ili tuweze kukusaidia kukutoa ushamba. Wakati mwingine ushamba unamfanya mtu anakuwa mbishi. Si sahihi kubishia kitu mpaka upate uhakika. Akina mama wakaleta pesa nyingi sana. Akina mama walivua mikufu yao, wakavua mikufu, wengine wakaleta pesa, wengine walileta mifuko ya tende. Ndugu zangu katika imani, safari ikaanza siku ya Alhamis kutoka Madina kwenda Tabuk, kilomita 778. Kilomita 778 wanakwenda kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Hawaendi kwa ajili ya Afcon, hawaendi kwa ajili ya Simba na Yanga, hawaendi kwa ajili ya Man U na Liverpool, hawaendi kwa ajili ya Chelsea, wanakwenda kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Sual uwajihu alaikum, Swali na kuulizeni, ana wa anta, mimi na wewe tumefanya nini kuhusu Uislamu? Tumeufanyia nini Uislamu? Tumeufanyia nini Uislamu? Ndio maana Mtume aliwaambia siku moja masahaba, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Sikilizeni vizuri hili swali. Mtume anawauliza masahaba, enyi masahaba wangu, na mimi nakuulizeni nyinyi Waislamu katika msikiti wa Taqwa hapa Mwananyamala. Mtume anawauliza masahaba, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda sana kuliko mali yake? Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu illa maluhu ahabbu ilayhi, isipokuwa mali yake anaipenda. Sikize vizuri sana Waislamu popote mlipo duniani. Mtume akawaambia, maluhu, malu warithihi, mali ya warithi wake, ma tarakahu, ni ile aliyeiacha. Wa maluhu, na mali yake, ma tasaddaqa, ni ile aliyeitoa sadaqa. Ndugu zangu katika imani, sikilizeni ndugu zangu, mali yako unaitoa kujenga msikiti, unaitoa kujenga madrasa pasome Qur'an, mali yako unaitoa kwa ajili ya kujenga feni, kutoa feni, kuweka AC. Mali yako unaitoa kwa ajili ya generator, kwa ajili ya umeme wetu huu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Umeme wetu huu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, taaban mayit. Sasa unaamua wewe unatoa generator, unatoa generator, generator ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kupandisha maji, generator ambayo inatumika kwa ajili ya kuwashia umeme, generator ambayo inatumiwa kuadhinia Allahu Akbar, Allahu Akbar, mpaka sauti inafika mbingu ya saba. Unatoa mali yako. Huyu mwingine anatoa mazulia, huyu mwingine anaweka mashine ya maji safi salama, huyu mwingine anaweka miundombinu, huyu mwingine anamwangalia imamu na waadhini wake, na huyu mwingine anawaangalia walimu wa madrasa. Anatoa mali yake mapema. Mali ya hiyo ndiyo mali yako. Mali ya warithi yako ni ile uliyoiacha. Enyi warithi, sikilizeni niwaambieni warithi mnaogombea majumba, naomba mkasirike mpaka mnyauke damu. Mnarogana, mnauana, mnageuzana machizi, mnageuzana mazwazwazo, mabombombo, kisa mali. Enyi warithi, aliyeziacha mali kafa kaondoka na sanda. Tena tunampeleka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad. Anapofika pale anawekwa kwenye sanda, juu unawekwa ubao. Ameacha mali, ameacha nyumba Mwananyamala, ameacha nyumba sijui Mwananyamala kwa Kopa, si kwa Ujiji, si ana nyumba Tandale, si ana nyumba sijui wapi, ana account, ana mafao. Warithi hamsemezani, mnarogana. Acheni uchawi warithi. Hela zenyewe mnazirithi hazina baraka. Within few years, ndani ya miaka michache, khilalu sanawat alqalila au alkalila, ndani ya miaka michache huna kitu. Baadaye unasema nimerogwa, yule ndio kanroga, mjomba wangu kanroga, kakaangu kanroga. Hapana, hapana. Mali, mali. Masahaba wameacha mali zao, na wallahi nenda kawaangalie mabwana wakubwa hawa niliowataja kwa leo, ukiacha wengine kaangalie athari. Mpaka leo nimesimama hapa tarehe 14 Rajab mwaka 1445 Hijiria, mwaka wa tatu wa Hijra, Uthman ibn Affan ananunua kisima katika mji wa Ruma, Madina, karibu na msikiti wa Qiblatain. Kisima mpaka leo kipo, si kwa kuhadithiwa, nimepelekwa na waalimu wangu nikaenda nikakiona. Mwaka 91 Septemba, katika rihla ziara taalimia Study Tours, tumetembezwa tukaonyeshwa na imeandikwa na bahati nzuri serikali ya Saudia kuna bango la rangi ya kijani na maandishi meupe, Bi'ru Uthman au Bi'ru Ruma. Mwaka 91 ulikuwa unaweza kuingia mle ndani kwenye kisima chenyewe na maji yalikuwa yananyweka.
Lakini wameamua kuzingirisha hivi sasa kwa sababu sisi mahujaji tunakwenda tunachukua udongo pale. Wewe unachukua udongo kwenye kisima, unapeleka wapi? Mwanga we. Wanga wakubwa. Hamuoni haya kwa Rasulullah? Assalala Muhammad. Salala. Wanga utakavyojua, wallahi one day utakufa. Na wallahi umekufa, umeua mtu, umempiga bastola, umemlisha sumu, umemsaliti na familia yake. Lazima na wewe ipo siku umemfanya mtu amefukuzwa kazi. Watu wa maofisini, ofisi za watu binafsi, serikalini, mna roho mbaya, hampendani, mnarogana nyinyi kwa nyinyi, mnarogana nyinyi kwa nyinyi, mnapeana vitu vibaya. Acheni roho mbaya, mtakufulia mbali. Mungu awalani. Unakuwa na roho mbaya kiasi hicho, unamroga mwenzie, wewe ni nani? Mpaka mtu anakuwa kama zozozozo tu. Watu wa Kigoma anasema anakuwa kabwitunge, nyie mnamwita mwanga, huyu naye anakuwa msambizi. Watu wa Kigoma anasema anakuwa msambizi, mwanga, mlozi, mchawi. My friend, yule aliyemroga mtume yuko wapi? Na Allah alimpa dawa mtume. Acheni, mtakufa vifo vibaya. Tutakuswalia, tutakufundisha na ujanja wa maswali. Alana, sasa hivi, yatika almalakan, wanakujia malaika wawili, alkariman, wema, fala yafzuaki, wasikubabaishe, wala yahrubak, wasikutishe. Innahuma, hao malaika, khalqu min khalqillah, ni viumbe katika viumbe wa Mungu. Mashekhe, tunamfunga kamba maiti, kamba. Jitu limeondoka aliswali, jitu limeondoka ni jitu la mbambamba, jitu limeondoka ni jitu la hip hop, bongo flavor, jitu limeondoka ni mtu wa hip hop, ameondoka ni mtu wa kukuza makalio, ameondoka ni mtu wa machafu, hajawahi kusali. Mna habari, kuna baadhi ya Waislamu wenzetu jeneza mara ya kwanza inaingia msikitini, hajawahi kusali. Ndugu zangu katika imani, watu wana kawaida, Rusaganya anazungumza maneno makali. Kwani nikupe chocolate, who are you? Wewe unataka maneno matamu kwangu? Kazi hiyo sifanyi. Mavi yanaitwa mavi na utasema ni mavi. Mkojo ni mkojo. Siwezi kudanganya wewe. Kwani wewe nani? Umenipa pumzi, umenipa umri. Na kuna watu mtamaindi sana kwenye mitandao. Huyu shehe anakaa wapi? Njoo my friend, alafu uone. Sio mkwala. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Hali ni mbaya, uchafu, madhambi. Angalieni wa Tanzania, hamna umeme, maji. Wa kulaumiwa ni nani? Ibilisi. Tangu lini ukamwona Ibilisi anakata umeme? Watanzania nyinyi wenyewe mnakata umeme, mnaharibu maji nyinyi wenyewe, madhambi yenu wenyewe. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Misukosuko, vimbunga, ukame, mafuriko, mvua nzito, ugumu wa maisha ni madhambi mliyoyafanya wenyewe. Wayafu an kathir, madhambi. Umeme tabu, umeme tabu, ni madhambi wa Tanzania, madhambi yenu wa Tanzania, jilaumuni wenyewe, na ninaomba hilo lifike. Na wallahi kwa namna hii Mungu lazima atulani, ni dhulma. Na wallahi kama kuna mtu anafanya kusudi, Allah anamuona. Madhambi. Jana nimekaa pahala napiga chai kwenye kijimgawa fulani, nipo kiushikaji kiushikaji tu, piga bonge la t-shirt na suruali mwanangu, afu nilikuwa naosha mikono, ugonjwa wa macho, afu namsikia mtu anasema bora wafanye maandamano na sukari yenyewe imepanda. Haya maandamano wakifanya hivyo sukari itafanyaje? Waandamane mpaka motoni. Sukari tatizo sio kuandamana. Watanzania tuna madhambi, ulevi, zinaa, bangi Mipapai mingi, mitoto imekuwa mipapai, mitoto ya Kitanzania imekuwa mitoto ya Kitanzania imekuwa jojo jojo nyonyo. Mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Kitanzania anakuza makalio. Washenzi wakubwa, Mungu awalani. Tokali kimya. Astaghfirullah alazim. Mashekhe, haya tuyaseme, tukemee maovu. Mtume Muhammad aliambiwa majnun, mwenda wazimu. Mtume Muhammad aliambiwa kahin, kohani. Mtume Muhammad aliambiwa abtar, hazai, na alikuwa na watoto 7. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ni shair, mzee wa mistari, kisa tu aliwakataza mabaya. Mtume Musa alayhi salam aliambiwa Adam anabucha, anamshipa, ana tezi dume. Sasa mimi ukiniambia Sheikh Mizinga, Sheikh Kupayuka, mimi nakula jiwe tu mwanangu, alafu nakulipua live. Mimi siwaachi. Mimi naishi na Watanzania na naishi ndani ya Tanzania, halafu naishi mjini. Sikai Buza wala Pugu wala sikai Dodoma, mimi nakaa Dar es Salaam, Mzizima, Madhambi. Sasa masahaba wakatoa mali yao. Mtume amefika Tabuk kilomita 778, mwezi mzima ipo njiani. Warum walikuwa 100,000. Waislamu waliondoka Madina walikuwa 30,000. Wapanda farasi walikuwa 10,000. Kiongozi wa jeshi alikuwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Wakaondoka kwenda kufanya kazi ya Mungu. Billahi alaykum ayyuha almuslimuna, as'alukum su'alan munasiban lihadha almawdu. Na kuulizeni swali linaloendana na maudhui hii. Waislamu, mali zenu mmezitoa kwa ajili ya Allah, mtaziacha. Warithi wanagombana, warithi wanarogana, warithi wanapigana. Haya ni mambo tukumbushane, tukumbushane. Warumu walipowaona wazungu, walipowaona Waislamu wamekuja vile, Warumu walikuwa 100,000. Walipoiona ile hali wakanyanyua mikono. Mtume akakaa siku 21, riwaya nyingine siku 20, akarudi. Leo ukienda Tabuku kuna msikiti unaitwa Masjidu Baraka au Qal'atul Baraka. Serikali ya Saudia wamejenga msikiti mweupe wa rangi nyeupe, una mnara mmoja na una kuba moja na umezungukwa na ukuta, Qal'atu Baraka, pahala ambapo Rasulullah alipokaa, ile sehemu ipo. Madhambi wenzetu walifanya, wameondoka. Mimi na wewe tumefanya nini? Tukumbushane hapa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tukumbushane haya. Hilo ni tukio limetokea katika mwezi kama huu wa Rajab, mwaka wa 9 wa Hijra. Leo ni mwaka 1445. Waislamu wengi hawajui, wanajua historia ya AFCON, wachezaji wa AFCON. Juzi napita sehemu moja, napita katika sehemu inaitwa Chobingo, utembeaji wa kimjini huo, napita kichobingo chobingo hivi, nikawakuta watu panaadhiniwa na hawasali. Nimekwenda msikitini nimewakuta wamekauka pale pale, afu nkala jiwe kama dakika moja hivi na alafu ninapotezea, watu hawasali, na most of them, wengi wao ni Waislamu. Waislamu mmekwama wapi? Mmerogwa na nani? Hamswali. Waislamu hamswali kwa sababu ya AFCON, kwa sababu ya Yanga, kwa sababu ya Simba.
Kwa sababu ya Man U, kwa sababu ya Liverpool, kwa sababu ya Chelsea, kwa sababu ya Arsenal, sijui kwa sababu ya nini, anakuja star, sijui anakuja nani. Ufala huo. Tukumbushane haya. Jambo la pili, tukumbushane haya. Naomba Waislamu mkauke kule ni jiwe. Naanza umumu msikitini. Hivi mna habari wanamume wengi mnaswali mpo uchi? Chukua hiyo. Waislamu wengi mnapokwenda rukuu na sijida mmevaa vi-t-shirt vifupi kama sambusa. Mnapokwenda rukuu viuno vinaonekana, boxer zinaonekana, na wanamume wengine mnavaa boxer za madera na boxer zenu nyingine za rangi ya kijivu hazijafuliwa. Imeenda hiyo. Chukua hiyo. Mnaswali uchi. Hii mwanangu mimi inaonyambua live hiyo. Oya mwanangu, hata ukivaa jezi ya Arsenal, hata ukivaa jezi ya Yanga, ya Simba, sijui imechapishwa na nani, tajiri gani, ukiswali kiuno wazi, salatuka batila, sala yako ni batili. Waislamu wenzangu, sura ya 7 aya 31, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sura ya 7 aya 31. Allah anasema, enyi wanadamu, khudhu zinatakum, vaeni nguo zenu, mapambo yenu, inda kulli masjidin, kila mnapotaka kusali. Yani kuwa makini unapotaka kusali, stiri mwili wako. Wakulu washrabu, kuleni vyakula vya halali na mnywe vinywaji vya halali. Mnakunywa sungura, mnavuta oxygen aka bangi, mnakula tishu aka mirungi. Wanamume wote, watoto wa shule wanakula Big G. Unamkuta mtoto wa kiume na jibaba jimama jitu zima linatafuna mdomo linakula Big G. Mnaua meno yenu, waulizeni madaktari. Na mnajua kilichompata Sir Alex Ferguson. Dakika 90 anatafuna Big G, alifanyiwa operation ya meno. Mnajua tatizo lenu Waislamu ni nini? Nayazungumza mimi haya shekhe, hamiamini mpaka azungumze daktari. Aje daktari amevaa tai na kijichuma hapa, ndio anamjua kwamba huyu anazungumza kweli. Hivi mnafahamu Uislamu tumefundishwa kabla ya kulala tuoshe mikono. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, ni wahi. Tumefundishwa kuosha mikono before you are going to a bed. Wash your hands with soap au sanitizer. Osha mikono yako. Tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha Muqaddimatul Hadramiyya fi fiqhi Sadati Shafi'iyya cha Abdullah ibn Abdurrahman Bafadli Al-Hadrami Al-Yamani rahimahullah. Ana kitabu kinachoitwa Al-Muqaddimatul Hadramiyya fi fiqhi Sadati Shafi'iyya. Kitabu hiki tumekisoma zamani watoto, Ghazali pale Kabondo kwa Sheikh Alfani Kiupe, nikaja nikakianza tena hapa nyumbani mwa Mgongo kwa Sheikh Yusuf Turani, Sheikh Umar Himidi Mkunda, Sheikh Thabit Rajab Nyamwere, kina Sheikh Kabeki rahimahumullah. Sheikh katika hichi kitabu anasema mtu anapotoka chooni asugue mikono yake chini kisha anawe. Kwa nini kusugua chini? Unaposugua chini maana yake ni kwamba wale bakteria wanakufa kupitia udongo ule. Na ndio maana hata tumefundishwa inapokuwa umeguswa na mbwa Muislamu, nguo yako au mwili wako unapasugua pale pahala mara 6 kwa mchanga.
Mara ya sita, mara ya saba unaosha na maji. Sasa Waislamu tumefundishwa hivi. Waislamu mnafahamu, tumefundishwa kabla ya kulala tuzime taa na tuzime moto. Haya ameyafundisha Mtume Muhammad sallallahu, si watu wa fire. Hawa fire si wamekuja juzi tu. Fire wamekuja juzi tu. Mwaka 1945 UN, Umoja wa Mataifa, kunaanza katika mji wa San Francisco. Mji wa San Francisco unaongoza kwa mapapai wengi. 70% watoto wa kiume San Francisco wanaliwa. Na Ulaya wanaliwa mipapai mitupu. Na ndio maana nyinyi mnafanyiwa kampeni. Mnafanyiwa kampeni. Watoto wa kiume wa Bongo, msikubali kuguswa nyuma. Kufa na mtu kabla hamjapelekana katika vyombo vya dola. Ukimuona anakuletea kwanza shughuli, ukimuona kabla hujampeleka kule, shughuli naye kwanza, unampiga kichwa mpaka anakwenda akhera. Alafu utaandika statement kwa Mungu, huyu nilimuua kwa sababu ili papai liliniletea mchezo. Lakini kama hajakufanyia chochote, acha aendelee kuliwa yeye. Mapapai wameenea na hatuachi. Na ndani ya nchi kuna watu kazi yao wanalishwa na mapapai, na tutawaendelea mwanangu kuwasaga. Ukikasirika kwa mada hii, we papai nyonyo unaliwa. Hapana, Tanzania ni yetu. Hapana, Tanzania ni yetu. Unaweza ukasema huyu Rusaganya na maneno makali, hatumuiti tena. Msiniite tena, nitakwenda kuhutubu msikiti wa majini. Nitakwenda kwa majini wataniita. Lakini wallahi tuseme ukweli, hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Subhanallah. Usimseme mwenzako kwanza, kwanza angalia kwako. Wa Tanzania, Tanzania imeoza madhambi, madhambi, walevi, watoto wa kiume mmekuwa mwana, watoto wa kiume mmekuwa mwana. Mwana naona kama niko Spain hapo mwana, kama niko France mwana, mwana, mmekuwa mwana, watoto wa Tanzania mwana. Acheni oxygen. Alafu unapiga oxygen unakuwa mwana, alafu unasema Tanzania serikali haijatoa ajira. Itampa ajira mwana? Mwana apewe ajira? Haya, khudhu zinatakum. Ukirejea katika kitabu cha Ghayatu wa Taqrib, Ghayatu wa Taqrib ambayo ni imeungana na Muqaddimatul Hadramia katika sharti za sala, katika Ghayatu wa Taqrib anasema wa sharaitu salati qabla ad-dukhuli fiha khamsatu ashya. Sharti za swala kabla ya kuanza kuswali ni mambo matano. Awalan, alislam, ni mtu kuwa Muislamu. Jambo la pili, atamizi, kuweza kumaizi. Jambo la tatu, al-aqlu, kuwa na akili timamu. Kwa ina maana huyu ambaye si Muislamu akiswali, avae kanzu, aoge, atawadhe, swala yake haikubaliki kwa sababu sio Muislamu, ni kafiri. Sharti nyingine, alilmu bidukhuli alwaqti, ni kujua kwamba huu ni wakati wa dhuhuri, huu ni wakati wa alasiri, huu ni wakati wa maghrib, huu ni wakati wa isha, huu ni wakati wa alfajiri, huu ni wakati wa salatu aljumaa. Sharti nyingine, istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Lakini ninapopataka hapa ni wapi? Akasema taharatul badani min alhadathi wan najasi, ni kutaharisha mwili kutokana na hadathi ndogo na najis. Alafu akasema wasatrul aurati bilibasin tahirin, na kustiri uchi kwa mavazi unayotakiwa kuswalia yaliyo tahir. Wanaume mnaswali uchi. Jana nimeswali msikiti mmoja maghrib, kuna jamaa alikuwa nyuma yangu, alikuwa mbele yangu pale, tunakwenda rukuu, T-shirt imepanda, singlet ikapanda, inaonekana boxer kama inakwenda Instagram. Hivi niwaulizeni nyinyi wanaume, kakwambieni nani mvae nguo fupi za kiunoni? Kwani ukivaa jeje wewe unakuwa nani? Au ukivaa bwanga unakuwa nani? Unaonekana mtu wa zamani tu. Hapana. Nyinyi mnaovaa nguo za sasa hivi za kubana, kesho akhera nyie washamba tu. Nyie washamba, watu wa kijijini, na mnakwenda kupata kibano. Mtu anabana nguo mpaka USB inatuna hapa. Wanaume. Wanaume. Alafu USB inatuna na anaachia zipu inafunguka. Katika moja ya alama za watu wa kaumi Lut, mapapai, ni kulegeza zipu na suruali na kuoneshana makalio. Wanamume, hivi unamuonesha mwanaume mwenzio makalio, what do you mean? Akikushika utamind? Usimind, si umetoa mwenyewe. Umeanika, umeweka tangazo, jamani, touch me, na watu watakugusa. Nguo za kubana, na humu ndani nitakwambieni patakapokimiwa, naomba mpandishe nguo. Mnaswali uchi, mnaswali uchi. Ujumbe huu uende kwa wanaume wote. Wanawake wanaswali mashingo wazi, swala haikubaliki, uko uchi. Mwanamke anaswali mapaja yako wazi. Akina mama mnapokuwa mmevaa jilbabu barabarani, mnapandisha mpaka mapaja tunayaona, na nisipoangalia nitaanguka kwenye mfereji Dar es Salaam. Inabidi niangalie nivuke salama. Nafanyaje sasa? Maana Dar es Salaam mfereji, hapa pana chupa, hapa pana misumari. Ukifanya mchezo kuna bangi, ukifanya mchezo kuna kinyesi. Inabidi uangalie upite salama, na huku kuna bajaji, huku kuna bodaboda, huku kuna kikeri, huku kuna daladala. Unafanyaje? Na hapa anavuka mtu paja liko wazi, unafanyaje? Unakula jiwe kwanza, alafu unaangalia kulia, kushoto, alafu unaangalia mbele, alafu unakatiza. Kinyume cha hivyo mwanangu, unaondolewa, unakuwa mlemavu wa kidole. Kumbe kuna pahala ulikuwa unaangalia. Akina mama, mwogopeni Mungu, mapaja yataoza. Watoto wa kiume, makalio, makalio mnaonyesha wazi, aibu mwanaume kuonyesha makalio. Mtoto wa kiume unaonyesha chogo, unaonyesha wenzio chogo la IST la Haria limevimba huku nyuma, tena new model. Astaghfirullah alazim. Wanaume vaeni stara. Hivi nikuulizeni swali, tukumbushane haya. Waislamu, simu zinalia sana misikitini, simu zinalia sana misikitini. Hii ni ishara hamuogopi Mungu. Je, simu yako ikilia mahakamani au polisi unafanywaje? Pigwa kibano mwanangu, hutosahau. Pigwa kibano. Simu ikilia mahakamani au polisi, uko na maafande, simu inaita, wanakufanyaje? Lakini msikitini, subhanallah. Siku moja Magomeni, msikiti mmoja, salatul maghrib, nipo safu ya tatu, mbele yangu ipo mtu, simu yake inaita kimasomaso, mwanangu, simu inaita. Kazi yake anaingiza mkono tu anafanya hivi, si uzime, inaita kimasomaso mwanangu, si uzime. Toa simu hivi, iangalie hivi, bonyeza sehemu ya kuzima, basi unawashawishi wenzako. Waislamu wenzangu, nimewakumbusha vita ya Tabuk, tukumbushane haya. Nimewakumbusha mnavaa nguo fupi, mnaswali viuno wazi. Nimewakumbusha hayo. Akina mama mapaja mnatembea wazi. Akina mama wana kucha za kubandika kama kunguru, Kigoma tunasema kibombobombo, kunguru kibombobombo. Wanawake wengi wanatembea na mavi kwenye kucha, hata hao mashosti, hata mastaa wanatembea na mavi, because anapokwenda kwenda kujisafisha Instagram, akifanya hivi, alafu sijui hajitoi vidonda kule. Hii ni hatari. Tukumbushane haya. Haya mazungumzo yangu, hotuba yangu haitakupendezeni, na ninaona kuna watu wengine mmekunja nyuso. Kunjeni nyuso mkanywe juisi ya ndimu, Lakini nishasema imeenda hiyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء في tanzania. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء في tanzania. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء في tanzania. Allah wape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, warudi kurudi majumbani wakiwa salama ya Rabbal Alamin. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo majumbani ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba khairi na baraka katika nchi yetu. Tunakuomba khairi na amani katika nchi yetu. Tunakuomba khairi na amani na utulivu katika nchi yetu. Yoyote ambaye ni salamu ya chokochoko Tanzania, yoyote ambaye ni sahamu ya kusebea sababu ya kuleta ugomvi Tanzania, yoyote ambaye ni sababu ya kuwafanya Watanzania wagombane, wapigane, wachukiane kwa ajili ya maslahi yake, Allah unawajua, akili zao unawajua, vikao vyao unawajua. Allah, shughulika nao, waja wako wabakie salama na Tanzania tubakie salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Aqimis salah.